Kingine, adui anaweza akaachilia roho ya hofu ndani ya mtu, kuachilia roho ya hofu ndani yako. Kwa hiyo adui anaweza kuachilia ile roho ambayo ndani yake imebeba hofu. Kwa hiyo unakuwa na hofu ya kesho, unakuwa na wasiwasi na kesho. Ukiumwa tu kidogo unasema ah, inawezekana hii ni kansa. Chanza kupata tu kipele mguuni, unajikuna kidogo, inawezekana huu ni ugonjwa fulani. Ukiumwa mafua, hii ni korona imeanza. Roho ya hofu, woga, hofu juu ya maisha yako, hofu juu ya kesho, ambayo inakufanya ushindwe kufurahia maisha. Mtu una miaka 15 unaanza kujiuliza, hivi nitaolewa kweli? Hofu ya mambo ya kuolewa. Mtu bado kijana mdogo kabisa, hivi mimi nitapata pesa kweli? Na unafanya kazi na unajituma, unaanza kuwa na hofu juu ya kesho. Ndio maana wanakimbia wengine, wanaamua kuwa Freemason. Kwa nini? Kwa sababu ya ile hofu ya kwamba nisipotafuta mbadala, lazima hapa nitafute mbadala, nitafute msaada kwenye miungu mingine. Unaacha imani yako, unafuata miungu mingine. Wengine wanaamua kuiba kwa sababu wanataka vitu vya haraka haraka, wanasahau ya kwamba ni mchakato. Biblia inasema hatukuumbiwa roho ya woga, bali roho ya ujasiri na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wache kuogopa ogopa, wache kuwa na hofu juu ya kesho, kwa sababu huna uhakika na kesho. Kesho ni ya Mungu. Kwa hiyo wewe fanya unachoweza leo. Sasa nataka nimalizie. Utajuaje sasa? Nataka nimalizie ya kwamba ufanye nini sasa unapogundua ya kwamba imani yako imepata tatizo mahali. Fanya nini unapogundua ya kwamba imani yako imepata shida mahali? Kitu cha kufanya kimojawapo ni kitu gani unaweza kufanya ili kujua ya kwamba wakati ambapo imani yako imepata shida mahali. Kwa hiyo unachoweza kufanya kimojawapo ambacho unaweza kufanya ni toba, kuomba toba kwa ajili ya kile kilichofanya ukamwacha Mungu. Kwa hiyo toba kwa ajili ya kile ambacho kimefanya ukamwacha Mungu. Kwa hiyo kama adui amepita kwa njia ya kuoa au kuolewa na mtu wa imani nyingine, au kama adui ametumia mafundisho, au kama adui ametumia chochote kile ambacho anaweza kutumia hofu, au ametumia marafiki, lazima usogee mbele za Mungu kwa toba kwanza na kujitakasa kwa damu ya Yesu, kwa sababu ya chanzo kile kilichosababisha ukamwacha Mungu, ili kisije kikarudia tena kwa nafasi nyingine. Lazima utubu kwa ajili ya madhara kilicho, kwa ajili ya kisababishi kilichofanya ukamwacha Mungu. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza ukafanya, labda nirudi hapo kwenye toba, kwa sababu lengo la toba ni kurudisha mahusiano ambayo yameharibika. Kwa kama mahusiano yameharibika, maana yake unatubu, unaanza upya, unabadili mtazamo wako, unasema Mungu, sasa nataka kuanza upya na wewe. Toba inamruhusu Mungu aingilie kati kwenye maisha yako, aingie kati kwenye maisha yako ili kukuongoza na kukupa muongozo kwa upya huko unakoelekea. Lakini cha pili, hakikisha unahudhuria mafundisho kwa ajili ya kukukuza, kwa ajili ya kukua, kupata mafundisho ambayo yanalenga kukufanya ukue kiroho. Biblia inasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Kristo. Huyu mtu wa nje anaweza akahitaji chakula kula, lakini mtu wa ndani ili aweze kuishi anahitaji neno la Mungu ndani yake, ili aweze kukomaa, aweze kukua, aweze kusogea kwenda kwenye hatua nyingine ya kiroho, kukua kutoka utukufu kwenda utukufu. Sababu kwa kawaida ukianguka unahitaji kujengwa, unakuwa kama mtoto. Kuna wakati utatambaa, kuna wakati utatafuta kitu cha kusimama, kuna wakati utaanza kutembea, kuna wakati utakuwa unakula na kunywa uji, kuna wakati utakuwa unakunywa maziwa, kuna wakati utahitaji kula chakula. Ni hatua za kiroho. Kwa lazima ujue wazi wazi ya kwamba Yanakukuza kwa sababu ulivyo leo ni matokeo ya mafundisho ulionayo huku kichwani kwako. Wewe ni jumla ya maarifa ulionayo kwenye akili yako. Kwa hiyo unavyoenenda, lakini pia hata kuomba kwako kunafanana na maarifa ulionayo juu ya maombi. Huwezi ukaomba zaidi ya kiwango cha maarifa ulichonacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaosinzia, Bwana Yesu asifiwe.